Tunapozungumzia kipindi cha Kwaresma, huwa hatupendi sana kuwa na mambo ya sherehe kama sherehe hizi mbalimbali, harusi, hatupendi watu waoe. Kwa sababu kwa nini tunakataa sana harusi? Kwa sababu watu wakifunga ndoa, what next ni starehe, si ndio ambacho kinakufuata? Ni starehe. Lakini hawa watu wanaobarikiwa juma ngapi, zile sherehe mimi naona huwa naziita ni kumpa mkono yule ambaye anaingia kwenye kazi ngumu. Ile kazi anayoingia ni kazi ngumu, yani ya utumishi. Sasa kwa sababu kazi ngumu, wanapofanya zile sherehe hawafanyi sherehe kama kwa ajili ya kujifurahisha tu, wanataka kumtia moyo yule anayebarikiwa, ili katika namna hiyo hiyo, katika ule mkusanyiko wamwombee, katika ule mkusanyiko wamshike mkono wa kwamba tuko pamoja katika safari unayoianza ya utumishi wako.
Sawa, kwa maana hiyo ni sahihi kufanyika.
Wanaweza kufanya.
Asante sana. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Swali ni hivi, kufungua ni saa 12 au saa 1? Kati ya saa 12 au saa 1. Amefunga kuanzia asubuhi, sasa jioni anataka kufungua, ni saa 1 au saa 12?
Aha. Kwa kweli ni mapokeo yako tofauti, lakini saa 12 mara zote ndio tunaanza kuzitukua na starter hiyo nini tunasema kilainishi.
Asante sana, muda umekimbia, ndio maana naenda haraka kidogo. Nakushukuru sana Mchungaji Saga kwa mafundisho, maelekezo ya nyakati hizi za mfungo na siku ya majivu. Ni mimi mkongwe Claudi Mwitra Ngovele hapa Don Bosco, lakini ujumbe wangu wa